Tina.
Mm.
Say Martina.
You say Martina.
Martina.
Oh, Martina Swiga.
Martina.
Martina Swiga.
How do we pronounce your name?
It's an English name.
Oh.
So it's Martina.
Martina.
It's Martina.
Martina.
Lakini, because it has other meanings in some local dialects, I introduce myself Martina. So it can be either.
Martina. Okay.
It goes either way.
It can be either.
Ah.
Mm.
Kwa hivyo hapa locally inaweza ikatafsiriwa vingine na makabila mengine.
Naam. Naam.
Ah. Kwa hivyo to be safe you say Martina.
Martina.
Na Swiga ni local pia ama?
Swiga ni jina la nyumbani.
Oh.
Okay.
Naam.
Ah, all right.
Oh.
Wacha tuanze, wacha tuanze.
I love it.
Tusiandike kwa mate wakati wino upo.
Kwa mate. Upo hapa.
Mwanamke Ngangari. Hapa Mchikicho, the biggest, baddest mid-morning show.
Aya, sasa ni saa 6 dakika 24. Martina Swiga yuko ndani ya studio zetu za Radio 47 hapa ndipo, na tuko katika kitengo cha mwanamke ngangari.
Swiga. Mm.
We are celebrating wanawake ambao wamefanya great and mighty things, travel the roads less traveled, na yeye ni advocate wa High Court.
Amen. Okay.
Karibu sana Martina Swiga.
Mm.
Na Swiga limetokea wapi?
Asante. Swiga ni jina la babangu.
Ehe.
Naam.
Upande gani hii Kenya?
Upande wa Nyanza huko Siaya.
Nyanza. Ah, nzuri.
Naam. Naam.
Sasa umezaliwa wapi, Martina?
Nami nimezaliwa Nairobi. Maisha yangu yote nimekuwa Nairobi.
Okay.
Nilisomea Nairobi, nimelelewa Nairobi. Mi ni mtoto wa Nairobi.
Mtoto wa Nairobi, mtoto wa mjini.
Na mtoto wa mjini.
Mtoto wa mjini.
Naam.
Nairobi upande gani? Na hebu unaweza ukatupatia tu taswira ya maisha yako. Like how was your upbringing?
Aha.
Umelelewa kwenye familia aina gani?
Mhm.
Na maybe utupatie tu taswira ndo tuweze kukujua zaidi.
Okay. Mimi ni mtoto wa pili kwa wanne kwa mamangu. Nimezaliwa Nairobi. Tulikuwa tunaishi Ngumo Estate wakati ambapo tulikuwa wadogo.
Okay.
Kisha baada ya hapo tukahamahama. Si tumehama kwingi Nairobi, lakini just within Nairobi. Tumeishi Ngumo, tukatoka Ngumo tukaenda Nyari Estate, tukaishi huko miaka kadha, alafu after that tukaenda South B, South C, Syokimau, like tumekuwa tu within Nairobi. We are four kids. Mi ndio second born on my mom's side. I have an older sister and two younger brothers.
Okay.
My upbringing ilikuwa sawa. Mamangu alijaribu sana, alijaribu sana akatupa maisha nzuri, siwezi complain yani.
Na baba alikuwepo ama hakuwepo?
Alikuwepo, alikuwepo, naam.
Okay.
Mm.
Lakini sasa mbona sisikii kama unamtaja sana?
Hayuko sana vile, ni vile ambavyo hatuko very close.
You're not very close with your mom.
Yeah, but I'm very close with my mom. Yes.
Okay.
Yeah.
Kwa hivyo for the better part, baba alikuwepo lakini mama ndo alishughulika na kuhangaika.
Alikuwepo. Alishughulika na hadi wa leo anashughulika bado.
Hadi wale anashughulika.
Naam.
Okay. Sasa hapa kwa kufika kusoma, wazazi wetu wawili walishirikiana kuwapeleka shule ama tu predominantly ilikuwa ni mama?
Ni wote walishughulika, ni wote walishughulika na tangu nikuwe mdogo na walikuwa wanataka niwe wakili kwa sababu nilikuwa na kelele mingi.
Okay.
So kelele yangu ndo iliwafanya waseme naweza kuwa wakili, yani vile ambavyo nilikuwa naangalia vitu, vile ambavyo nilikuwa nazungumzia jambo, kwa sababu tukiwa wadogo ulikuwa unaulizwa unataka kuwa daktari ama wakili ama hizi professions ama pilot, na sikuwahi taka kukuwa daktari.
Ama pilot.
Kwa hivyo nikasema sawa, kama ni jambo la historia hiyo naweza fanya. Kwa hivyo kutoka nikuwe mtotoni nilikuwa nishaelekezwa kwa hiyo njia ya kuwa wakili.
Ya kuwa wakili.
Lakini hata kabla nikuwe wakili tayari nilikuwa msanii.
Okay.
Oh.
Nilikuwa napenda kuimba. Nilikuwa napenda kuimba nikiwa mchanga. Nimefanya shows hapa kule before sasa nikuwe admitted to be an advocate.
To the bar.
Mm.
Okay. Sasa turudishe nyuma kidogo. Primary, secondary ukamaliza na umesomea hapa Nairobi.
Nimesomea hapa Nairobi.
Alafu sasa kwenda chuo kikuu. Maksi zako zilikukubalia kuingia chuo kikuu ufanye law ama ilikuwaje?
Marks zangu ndio zilikubalia, lakini walitaka kunipeleka UoN Kisumu. Hii ni serikali ilikuwa inataka kunipeleka UoN Kisumu, na sikuwa nataka kutoka Nairobi hiyo time.
Okay.
So my mom na mzee wakanipeleka Catholic University of Eastern Africa, ambapo nikafanya law. Hiyo time kulikuwa na kitu inaitwa tri-semester. Tulifanya three terms in one year. So I was able to finish my undergrad in about 3.5 years ama 3 years. Naam.
Okay. Haya, sasa hii career yako ya kuimba ndo before uingie sasa kwenye kusema kwamba nitakuwa wakili.
Naam.
Ilikuwa kuwaje hapa na mbona hauku stick to being an artist?
Aha, Napenda hilo swali.
Ukasema let me diversify, niingie niwe wakili.
Kuimba, nilianza kuimba nikiwa mtoto. My sister, my older sister always alikuwa anakuja na mawimbo, tunaimba, tunaenda tunaimba church, tunaimba shuleni, family functions, we were always singing. Sister yangu ndo alinielekeza huko. Lakini ikafika wakati ambapo yeye sasa akawachana nayo, akazingatia maisha yake. Lakini sasa kwangu nikajipata muda mingi naandika nyimbo, najipata kwenye ushirika la wasanii. Kwa hivyo all through campus nikiwa pale CUEA nilikuwa naishi double life. Nilikuwa bado mwanafunzi, lakini sana sana nilikuwa msanii. Nikafanya one year course hapo Sauti Academy, nikapatana na wasanii wengi ambao sahii wako, akina Bensoul, Hart the Band, wote ni kama tulikuwa tunapitia hiyo njia kwa sababu my main interest was live performance. I love live music. So and I love arranging music, and I think that's a gift I have, hiyo ya kuarrange music from the onset to the end. So nilifanya hiyo jambo for the entire period nikiwa campus, all through Kenya School of Law, hadi about admission tuseme 2 years ago, hadi about 2 or 3 years ago. Bado mi ni msanii, siwezi sema kuwa mi si msanii, ndio, lakini kile ambacho kilinifanya niwache usanii, wakati ambapo COVID ilikuja in 2020, huo wakati hakukuwa na pesa kwa usanii, hakukuwa na pesa, na mimi sikuwa na wazazi ambao wangesema wacha shule, fuata usanii. Ilikuwa we fuata kile ambacho umesomea upate riziki yako hapo. So I was torn in between, and then law school nayo, Kenya School of Law, was very very intense. So I had to focus, I had to put all my focus in school or in the career, in the profession that I chose, which is law. So music, it was more of love. It was really out of love that nilikuwa nafanya, kwa sababu zaidi ya kutokuwa na pesa kwa hiyo kwa mziki huo wakati, ilikuwa ngumu sana kupenya. Yani kulikuwa na so many roadblocks ama watu wanataka maneno mingi, yani hauwezi fika pale juu kwa kilele.
pale Unataka, eh.
Naam. So nikasema wacha nizingatie mahali ambapo nitapata pesa, alafu kisha ile siku nitajisikia kurudi, nitarudi on my own terms and out of love, not because I want to fit in a certain industry or because I want to please someone. It will just be purely because I love it. Yeah.
Haya, sasa tuangalie law school, because hata mwenyewe umesema kwamba law school iko very intense.
Yes.
Kitu cha kwanza ni kitu gani kinahitajika? Maybe kuna mtu ambaye yeye anataka amemaliza form 4 ama ndo sasa hivi anafanya form 4 yake na anakusikiza, ama kuna mzazi pia ako interested. So ni kitu gani mwanzo huwa kinakuwa considered ndo uweze mwanzo kuqualify kuingia na ufanye mambo ya kuwa wakili?
Sawa.
One. Alafu cha pili, pale Kenya School of Law, kwa nini unaweza ukatupatia ile journey, how intense is it?
Okay.
Mbona huwa inatoa watu wengi kijasho mpaka kuna mtu atakwambia mimi kweli nilisoma, lakini sasa pale ndo pale kukakuwa na ngoma?
Naam. Sasa sijui vile ambavyo education imechange sahii.
Ya Sahii.
Sahii it's very different, but at the time sisi tulikuwa tunaingia law school, Kiingereza ni cha lazima. Kiingereza ni cha lazima, lakini sijui mbona hawazingatii Kiswahili, because Kiswahili pia inakuja inatumika Na inasaidia somewhere.
Inasaidia somewhere.
But Kiingereza ni cha lazima, alafu historia, na generally time yetu ulikuwa unafaa ukuwe na mean grade ya B ama B plus kwenda juu. Hiyo ndo ilikuwa at that time. Kile ambacho naweza sema kuhusu Kenya School of Law, it is a very intense one year program.
So how do you get into Kenya School of Law?
Lazima ukuwe umepita undergrad, lazima ukuwe wakili, yani lazima ukuwe lawyer, kwa sababu kule Kenya School of Law what they do is licensing. Ni kupata tu ile license. Sasa ndio unafanya hiyo training, unafanya training ya kukuwa licensed. So ukishamaliza year 1 to year 4 in campus, Hapo wewe umekuwa wakili, lakini hauwezi simama kama wakili ambaye ako na makaratasi kama haujakuwa licensed. So the Kenya School of Law deals with licensing and training of advocates. So wale mawakili wote wamesomea kutoka eneo za Nairobi, Kisumu, Eldoret, wote wanakutana hapa Kenya School of Law kufanya training, such that by the time mnamaliza nyote mko almost the same. The same output comes to the world. Kile naweza sema about Kenya School of Law, I'm very bittersweet about it, kwa sababu on one hand ilinifanya nione kuwa you can have a bit of doubt. You're not all that. It kind of gives you that feeling you're not all that, because kule ni marathon. Na kile ambacho ni the most pressure comes from peer pressure. Actually, peer pressure to know. You have to know what's going on. You have to know which law has been changed. You have to know what's the current news. Yani hiyo tu, being in the know. Yani you have to have the latest information. You must know everything. Hiyo tu ndo, hiyo ndo pressure iko. Hiyo ndo pressure iko. Lakini pia inakusaidia kwa sababu ukishamaliza pressure kama hiyo, ni ngumu sana huku mbele for you to be limited in any other thing, because if you've gone through Kenya School of Law and you've passed, you feel like you can be able to deal with anything. Unaweza fanya chochote ambacho unataka.
And is it guaranteed, nimetoka Annex Eldoret Moi University, nimekuja sasa School of Law, is it guaranteed kwamba, is it automatic nikitoka ukule nikuja School of Law nita graduate kama nimekuwa admitted to the bar?
Hapana. Sasa hapo Kenya School of Law kuna sasa lazima ufanye training for 9 months, alafu ufanye exams. Hizo exams ndo zinaitwa bar exams, na hapo ndo mawakili wengi wanaanguka kwa sababu it's being overseen by the Council of Legal Education. Na CLE karibu nchi zote in Africa ziko na shida kwa sababu hatujui ni vipi ambavyo wanapeana hizo marks. Sometimes unaweza soma na mtu, wewe umepass, yeye amefail, ama wewe umefail, yeye amepass, na haieleweki ni vipi ambavyo wanaona huyu anafaa apite, huyu anafaa anguke. Naam.
Okay. Sasa pale kwa maybe hapo ukipata hizi vitu watu walikuwa wanaitaga retakes, na I'm sure pia hizo ziko, kwamba umejaribu kufanya subject fulani ukaanguka, wanakupatiaga chances ngapi ndo waseme sasa kwamba ukipitisha hizi chances wewe sasa wacha tu kujaribu?
Naam. Kuna wakati walikuwa wamepeana limit ya 5 years. Lakini kwa sasa I think hiyo limit imetolewa. Ulikuwa you're allowed to repeat that exam at least twice or thrice a year for 5 years. Alafu after that sasa hauwezi sasa kuwa admitted. Lakini nimeona kuna wenzangu ambao walisoma kitambo na bado wamekuwa admitted.
Wamerudi.
I think walienda kotini wakageuza hiyo sheria. Naam.
Wewe ulipata retake kama ulifanikiwa tu kwenda one sweep?
Nilifanikiwa kwenda one sweep. Alafu tena kuna wakati portal ikaleta shida, wakatupa marks zingine tena, nikamiss mark moja, nikafanya remark. Tena wakaniangusha tena, nikaifanya tena, tena nikapita. Kwa hivyo iko na changamoto mingi sana hiyo mtihani ambayo inaitwa bar exams. Lakini in the end, before ukuwe admitted, lazima ukuwe umepita hizo mtihani zote.
Zote.
Naam.
Haya, sasa ingetokea maybe hapo hapo ukiwa tu hapo kwa School of Law, alafu mtu aje akwambie kwamba angalia, badala ya wewe kujichokesha kusoma, toa kiwango fulani cha hela, because I'm sure hivyo vitu vinafanyika.
Zilikuwa.
Kwa hiyo wewe leta kama 50 ama so, nitakupanga, kila kitu itakuwa sweep.
Nitakupanga.
Kama zilikuwa, mbona hukufanya? Because that seems like an easier route.
Kwanza wale ambao walikuwa wanasema hivyo hawangetegemewa. Sometimes ungepata watu wamelipa alafu wanaanguka. Number two, sikuwa na hizo hela na pia mzazi wangu Like 200,000, from 100 to 200,000.
Walikuwa na charge ngapi kama?
And as a university student you don't have that kind of money.
Money.
Yeah, so for myself sikuwa na hiyo pesa, na mamangu hangenilipia hiyo, angeniambia, "We soma, si tumekulipia Usome, eh.
usome."
Lakini kile ambacho ningesema, you have to go there when you're mentally prepared to study. Like just designate that one year for study. Kwa sababu kama mimi mfano nilikuwa nafaa niingie 2017, nikakataa. Nikakataa kuingia 2017, nikasema acha nipe usanii a bit of time. Nikajaribu, nikajaribu, nikaona it's not much. Then my mom really really insisted, nikaenda sasa shule huko 2018.
I pick. Okay.
Naam.
Haya, sasa hapa tumemaliza shule.
Tumeingia sasa kwa field.
Naam.
How easy is it kwa wakili kuweza kupata kazi? Alafu tena, other than wakili, how easy is it for wakili mwanamke kupata kazi? So ulianzia wapi sasa umemaliza kusoma?
Sawa.
Ehe.
Kile naweza sema, nikiwa campus nilimpata mwalimu fulani. This teacher was very passionate about his students. Na alikuwa mwalimu, like almost the favorite teacher of everyone.
Kila mtu.
Na I think siku moja aliona post yangu Facebook, vile ambavyo Facebook inaweza kuonyesha people you may know. Akaona post yangu Facebook nikiimba, akaniuliza, "Are you not in my class? Are you not in my class?" Nikamwambia, "Yes, I'm in your class." Sasa kutoka hapo tukaanza kuwasiliana. Huyu anaitwa Danstan Omari.
Okay. Oh, huyu Danstan.
Danstan Omari, Huyu Danstan Omari alikuwa mwalimu wangu kule campus. Hata ile wakati ambapo nilikuwa na two thoughts about whether I should do law or whether I should be an artist, he was very present. Nilikuwa naenda, ananipa mawaidha, ananiongelesha, he advised me. And then the moment I went to Kenya School of Law, pia yeye alikuwa anatuforwardia, I think alikuwa anaforwardia many many of his students resources like information, laws, anything that is changing. Alafu sasa ukishamaliza hiyo 9 months of training Kenya School of Law, you're required to do 6 months of internship, what we call pupillage. Si tunaita pupillage in our profession. Sasa mimi sikutafuta pupillage popote. Nilifanya tu one application kule kwa DPP. Na DPP by April hawakuwa wamejibu, na unafaa umalize hiyo attachment, inafaa ianze January to July, around that time. So in March I was still at home. I didn't have anywhere to go, so I reached out to Mr. Omari. Akaniambia kwake kumejaa, lakini tena tukapatana tena, I think one matter in court, then nikaenda pupillage kwake. Kwa hivyo kile ambacho naweza sema ni kuingia kwa hii profession ni vizuri uwe na mtu ambaye anaweza kushikilia mkono, someone who, a mentor, someone who can guide you in the profession. And as a woman it's two times harder because it's a man's world. Honestly, the legal profession is male dominated. Sawa? Makesi sana sana zinapangwa usiku. Yani kwa mfano unaweza pata mtu alishikwa usiku, anataka wakili hiyo usiku, anataka kupanga kesi. Yani it depends, it's always something urgent, especially if you're dealing with something like criminal law. Sasa wewe kama mwanamke, wanawake, normally in the most evenings uko nyumbani, uko na familia, ama naam, uko na maneno zako mingi, kwa hivyo unapata una miss out on a few things here and there.
Maybe familia, eh.
But kile ambacho naweza ambia yule ambaye anasikiza, mwanamke anayetaka kuingia hii profession, usijione kama mwanamke ukiwa hapo, jione tu kama binadamu. Kile ambacho mwanaume anaweza fanya, wewe unaweza fanya, na unaweza fanya hata bora zaidi.
Okay, imeshai kutokea maybe instance kama hiyo kwamba you're being called upon na ni maybe usiku, ama inakuwa 2 hours maybe very challenging, ama tu any situation that has been very challenging, ulimanuva vipi?
Ningesema niko na mtoto. Kabla niwe na mtoto ilikuwa rahisi. Ilikuwa rahisi na nilikuwa najipata, kwa mfano tuko meetings hadi 11 a.m., sometimes 2 a.m., sometimes 1 a.m. It depends. I was never restricted. But now as a mother, you see, as a mother there are more responsibilities or things that call you more than the job. So hapa ilibidi nijiongeleshe, nikajiambia I can't win it all. Kuna siku ambazo nitachagua career yangu, kuna siku ambazo nitachagua uzazi, kuna siku ambazo hazitaendana, kuna siku ambazo moja itajipa kuliko ingine.
Kwa mama.
Kwa hivyo it's all about choice. It's all about choice, but you can maneuver. But at the same time, a woman, you have so many more challenges as compared to a man.
Sasa una balance vipi?
So Hey, una balance vipi? Una balance tu vile ambavyo unaweza.
Hebu tupe rundown ya maybe siku yako, the busiest busiest day, alafu considering wewe ni wakili na wewe ni mama.
Mama.
For example, Monday to Thursday, I try as much as possible to put it for my profession. Naam. Alafu Friday, Saturday, Sunday naizingatia sana kukuwa mama.
Kukuwa mama.
Lakini sometimes utapata maybe kesi iko Friday. Utaenda tu, lakini utafind a way kucompensate. Kuna yule there's this author, Shonda Rhimes. I got a bit of inspiration from her. Alikuwa anasema, as a mother and as a career woman, you will never win it all. The day that you're winning in your career, you're failing in motherhood. The day that you're failing in motherhood, you're winning in your career. So unajaribu tu, unabahatisha tu, unaona ni wapi ambapo hata kulingana na roho yako, where are you needed more? And of course you will always be needed more at home. That is automatic, that is guaranteed. But sasa unaona ni wapi unaweza sacrifice, uweke hapa, ubalance tu, ubalance tu.
Okay. And what does it take, eh? Tunajipanga sasa tuingie break kidogo. We pay a few bills.
Okay.
But what does it take? Wewe kama mwanamke kusema kwamba mimi ama kuna tofauti mwanzo tupatie tofauti ya kukuwa a lawyer of the High Court na kusema kwamba mimi, unasikia mtu anasema niko na private advocacy yangu ni Mkamburi and Martina Advocates blah blah blah.
Acha nieleze. A lawyer is anyone who has studied the law. Yule ambaye amefanya undergrad, amefika
Amemaliza chuo kikuu.
Amemaliza. An advocate ni yule ambaye ako licensed to practice the law. Ame go through Kenya School of Law, the training, nini nini. Sasa these advocates, you can either be in private practice or otherwise. Sasa wale ambao wako private practice ni wale ambao hawajapewa kazi na serikali. Alafu wale ambao wamepewa kazi na serikali kama kwa mfano prosecutors, advocates in the Attorney General's office, state counsels, wale ambao wako kwa cheo za serikali, hao hawafanyi private practice. Sisi sasa wale ambao hatuna kazi ya serikali ndo tuko kwa private practice. Sijui kama hiyo ime Naam.
Kwa hivyo wewe sasa hivi uko private practice ama uko private practice?
Mi niko private practice. Niko private practice.
Okay, now is it possible to mix both? Kwamba unasema mimi niko private na bado niko huku kwa serikali.
At the same time.
Sometimes serikali inakulimit, inakwambia hauwezi kuwa private practice na ukuwe bado kwa serikali. Naam. Ina depend ni which department. Naam.
Haya, sasa nataka sasa tuingie break kidogo, alafu watu watume maswali 24047 ama 0719739487, and then uje utuambie maybe ni changamoto gani, other than of course hiyo mambo ya kubalance familia na kazi, changamoto ziko wapi? And at some point have you ever been compromised, kwamba mtu anasema kwamba mimi maybe nataka unitetee kitu fulani and it's going against your principles ama kitu ambacho wewe mwenyewe unaamini, lakini ukiangalia pale hela ziko nyingi, sasa unaanza kuangalia
Naam.
Sema kwamba najaribu kubalance, hela imeweza.
unasema sometimes Hela imeweza, lakini kidogo hichi kitu hakikai sawa na nafsi yangu.
Sawa.
Ikitokea pale unafanya namna gani? Hii ni Radio 47, hapa ndipo show ni Mchikicho, na bado tuna celebrate mwanamke wetu ngangari siku ya leo ambaye ni wakili Martina Swiga ambaye ni advocate of the High Court. Yeye ndo mwanamke ngangari kwa studio nasi, courtesy of course Wednesday we celebrate women na vitu ambavyo wanafanya, na ni wakili Martina Swiga ambaye ni advocate of the High Court. Mimi naitwa Mkamburi Chigogo.
Mimi naitwa MC Jaffe.
Na by the way, hizi dakika 9 hizi nyingi sana, you can take advantage and you can make some quick easy money. Either ni bonus ya 10K itakuwa inashuka, ama ufungue tu box yoyote na 20 bob only kupitia *216#. Wenzako akiwa amezubazuba, wewe take advantage, ingia pale, fungulia mavitus, amount unapata watakuwekea kwa M-Pesa account yako, alafu kicheki cheki shilingi yako 10,000 imeingia, wewe usipanic, wejua kwamba hiyo pesa imetoka hapo kwa *216#. Sasa Martina, hebu tuambie hiyo swali ambalo tumekuuliza. I think the question ni hii ya pili ambayo tulikuwa tumesema kwamba umepatana na kesi na kesi yenyewe inakinzana with your personal principles and beliefs, lakini pesa kidogo inaingiana.
Inaitana.
Yes, sasa utafanyaje? Ama kama kesi kama ishai kufanya, how did you maneuver?
Naam, those situations ziko mingi, lakini unafaa ujiulize kama wakili unasimama wapi. Kuna zile kesi ambazo mimi personally as Martina Swiga I cannot take.
Kama gani?
Kama kesi za femicide, I will not take. Kesi za defilement, I will not take. Even rape, I will not take unless it is extremely the circumstances are extremely different and unless I really really believe that This is like you're wrongfully accused. Lakini hizo
Okay, oh, so unasema kama mtu amekuwa accused maybe of rape, mtu amekuwa accused kuua, mtu amekuwa accused maybe kuchapa mtu, alafu anakuja.
Kuua tunafanya murder, we do. Murder is a very simple thing to defend, but specifically the ones that target women. You see, femicide, defilement, kwanza za watoto, hizo nazo I try to avoid or I rather avoid, I avoid them altogether. Yeah.
Hautajiingiza hapo.
Sitajiingiza hapo. Naam.
Na kuna mtu ashaikupatia, what is the highest amount of money ushaikupewa and you turned it down and said, "Hiyo kesi msinipatie"?
Mi sifanyi.
He. Kweli. Ah, ile kesi ambayo naweza sema nilikosa kufanya, kuna hizi kesi ambazo kwa mfano murder, for murder and robbery with violence, kama wewe ni mshtakiwa na hauna wakili ambaye unaweza lipa, serikali inakutafutilia wakili. Sasa sisi defense lawyers, kuna vile ambavyo una apply to the High Court wakupe pro bono cases. So kuna kesi ambayo niliwacha, nilianza, nilikuwa hiyo wakati nilikuwa msichana bado, mshtakiwa alikuwa ameshtakiwa na kumuua mtoto mchanga mchanga, alikuwa I think miaka 4, miaka 5. Kisha nilianza tu, lakini sikuenda mbali nayo. After arguments of bail and bond nilijitoa tu, yani haikuelewana na mimi. Na hapo hata hatukulipwa chochote. Kwa hivyo siwezi sema bado, siwezi sema bado nime interact na jambo kama hilo.
Ilikuwa tu mnafanya Kesi kama hizo.
Naam.
Haya, Victor anasema, Mkamburi, niko na swali kwa mgeni. Naulizaje, does she ever know someone ambaye amecommit crime but bado unajaribu kumsaidia na ukafaulu, kwamba unajua kabisa kwamba huyu mtu ako guilty?
Huyu aliua.
Kwanza kile ambacho ningependa kusema kuwa sisi mawakili, ama mimi, acha nizungumzie mimi, we are not concerned with whether you're guilty or not. Whether you're guilty or not is not our business. Our business is to defend you. Yani hata kama umeshtakiwa na kuua, na kwa mfano labda umefanya, ni kuhakikisha yani ile majaribu ambayo utapitizwa inafanywa kulingana na sheria.
Na sheria.
Sawa? Haifanyi kinyume na sheria. Yani hata ukipatikana guilty at the end when you're convicted of that crime, I should make sure that ulipitizwa kwa njia
Ni sheria imekufunga.
The right.
kisheria. Yeah. So it doesn't matter whether you're guilty or not. It only matters that I can defend you to the best of my ability and make sure that wamekushtaki kwa njia ambayo inajulikana kisheria na wamekupitisha kwa hiyo trial kwa njia ambayo inaangaliwa na kisheria.
Okay.
Naam.
Haya, anasema ask our learned friend kama kuna dress code ya female lawyers.
Naam. We all of us lawyers are supposed to wear suits, dark colors. I can't go to court with a pink suit.
No, kama sasa hii, is this dark?
Yeah, this is dark. Navy blue. It's navy blue. It's not bright. I can't do yellow, pink, green, bright colors.
Hizo flamboyant.
Hatufanyi. Hatufanyi flamboyance. Kwa sababu kile ambacho tulikuwa tunaambiwa tukiwa shule ni wakati ambapo uko pale mbele unapeana uwakili, yani unawakilisha mtu, koti inafaa izingatie kile ambacho unasema, si vile ambavyo unakaa.
Wewe umevaa.
Naam. Kwa hivyo zingatio ni kile ambacho kiko kwa akili. Naam.
Alright. Unapatikana wapi kama mtu anataka kukufuatilia?
Ni ofisi yani?
Either ofisi ama personal handle zako.
Ah, naam.
Yes.
Mimi ukitaka kunipata kwa social media, jina langu ni Swiga, Swiga, Swiga Swiga, kila mahali. Swiga Swiga ama Wakili Martina, Wakili Martina kila mahali.
Swiga, Swiga.
Ofisi zetu ziko pale Adak House. Adak House iko Milimani Road, just after Sagre, tunapanda na hiyo barabara kidogo hapo Adak House third floor, tuko hapo. Pia yule ambaye ukitaka kunipata si ngumu. Pia niko na email ambayo ni wakilimartina@gmail.com. Unaweza ni email, tutaweza kuwasiliana na wewe. Naam.
Haya, alafu sasa cha mwisho kabisa, and like 10 seconds. Rates zenyu za kulipa ni nyinyi wenyewe mnajidisaidia ama zinadisaidiwa na kampuni ambayo umeandikwa?
Ni sisi wenyewe tunaamua, lakini Wakili wote ambao wanafanya kazi Kenya, kuna kitu ambacho kinaitwa Advocates Remuneration Order. Hiyo Advocates Remuneration Order ni guide ya kukuonyesha kama unafanya hii kazi unaweza lipiza hii, unaweza lipiza hii. Na hiyo ni guide tu ya kukuonyesha kile ambacho unaweza lipisha kwenda juu. Yani hauwezi enda chini ya hayo malipo.
Chini ya hapo.
Ukienda chini ya hayo malipo pia ni kosa kwako kama wakili.
Sawa sawa, thank you so much for coming, Martina. Muda wetu ndo huu umetupa kisogo.
Asante. Thank you.
Tunakutakia kila la heri and keep shining and keep thriving.
Asante sana. Thank you. Thank you.
Alafu zidi kuwa mwanamke ngangari.
Asante sana.